Kuelekea katika nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Tanzania bara, michuano inayojulikana kama CRDB Confederation Cup, mchezo ambao unataraji kupigwa katika siku ya kesho kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans watakapoumana na klabu ya soka Ihefu. Mashabiki maarufu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wametoa tambo zao kuelekea katika mchezo huo matata kweli kweli.
Mbele ya Yanga tunawachapa Ihefu bao tatu kavu. Yanga yuko nyumbani na tunaenda kuchukua kombe hili hapo Babati.
Angalia kule. Kwani mnajiamini sana Yanga?
Tunajiamini kwa sababu timu nzuri, timu yenye mafanikio, wewe mwenyewe unaona inavyocheza. Kila idara imekamilika. Kwa hiyo ushindi huu ni wetu.
Uhakika baba.
Mechi yetu kuelekea mechi yetu ya Ihefu na Yanga. Ihefu watoto tu, hakuna watakachoambulia. Bingwa kama bingwa anaendelea kwenda kutetea taji lake la CRDB na tutalipata kama kawaida, kwa sababu sisi ni daima mbele nyuma mwiko.
Kabisa tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wetu wa Yanga na tumefarijika sana kuwaona wana afya njema kwa ajili ya mchezo wa Jumapili dhidi ya Ihefu. Hivyo tunaomba tu wachezaji wetu waende wawe na morali hiyo hiyo, waweze kutupa kile ambacho tunataka, hasa tukitazamia ni ushindi ili tuweze kuendelea na kombe la CRDB. CRDB.
Mbona mnajiamini sana?
Asante. Tunajiamini kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri akiwemo Pacome Zouzoua, tumemuona ana afya njema pamoja na Aziz Ki. Watu kama hao ni muhimu sana katika klabu yetu, na tukishawaona tunajua matokeo ni ya kwetu.
Sidhani kama nina kumbukumbu yoyote katika maisha yangu kwamba Mr. Kuchikuchi ameshawahi kudanganya chochote kuhusiana na Yanga. Leo imekuwa ni furaha nzuri sana. Tumeipokea timu ya tuseme hii ni Afrika. Sidhani kama kuna timu nyingine zaidi kama hii. Tumepokea timu kubwa sana hapa Arusha na ilikuwa ni njema sana, msafara ulikuwa mzuri sana, mapokeo ni makubwa sana. Imekuwa kama kujitolea katika maisha. So kwa namna moja ama nyingine niseme tu Yanga ni timu kubwa sana na ni timu ambayo sidhani kama ina upinzani wowote ule, na kesho kutwa Jumapili tarehe 19 tunaenda kucheza na Ihefu. Kwa namna moja ama nyingine niseme tu ingewezekana matokeo yakatolewa wakati Yanga haijaingia uwanjani, ingewezekana ingekuwa hivyo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine lazima tu tunaenda kushinda. Lakini pia tunajiandaa kwa michezo mingine inayokuja mbele, lakini kikubwa ni kile ulichonacho mkononi kwa sasa. Sasa hivi tuna Ihefu. Kwa namna moja ama nyingine, neno langu hili, shika ile neno. Mr. Kuchi Kuchi Handsome Boy wa Kichaga anasema Jumapili hakuna namna. Tunasemaga atoke kwa Mkapa. Sasa Arusha hii tunasema hapa Abedi Aman Karume, hakuna namna Ihefu ataenda kutoka. So hebu tuwe pamoja siku hiyo tuone furaha ambayo itaenda kuwepo.
Ni katibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Arusha. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia timu kuweza kupokea salama na kuweza kufika mpaka hapo tena salama. Hilo ni jambo la kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, kuhusu hamasa, hamasa ni kubwa sana kwa wana Arusha wote. Wamejitokeza kwa wingi wao, nafikiri wote mmeshuhudia, na hii inapelekea chachu ya kupata ushindi katika siku ya Jumapili kuelekea fainali katika mji wa Babati. Tukizungumzia matawi, matawi yote yamehamasika vizuri sana. Nafikiri matawi karibia yote yalikuwa katika mapokezi ya timu, na hii ni inaelekea kutupa chachu ya ushindi katika mechi yetu ya Jumapili.
Mwaka 2022 klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ilicheza katika fainali ya michuano hiyo katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa hapa jijini Arusha na kushuhudia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ikichukua ubingwa wa michuano hiyo kwa kuifunga klabu ya soka ya Coastal Union kwa mikwaju 4-1 wa penalti. Mimi ni Boniface Allen.